Alime kwa kanuni za kilimo bora au hapana, lakini kutokana na ufanisi wake, ukaribu kwa wateja na kutoa ufumbuzi kwenye matatizo ya wateja, si ndio? Unajenga uhalali wa kuwepo kwenye eneo hilo la kazi. Mkifikia hapo hichi chuo mtakuwa mnawakataa wanafunzi kuwadahili. Kwani wanasoma bure? Si wanachangia ka school fees fulani, si ndio? Sasa tunasema mapato ya bwana. Makofi kwa mkuu wa wilaya. Kwa hilo la kwanza. La pili, nilikuwa hapa najibu kupitia Sustainable Development Goals. Malengo ya maendeleo endelevu ya dunia kutokana na mkutano wa 1992 pale Rio de Janeiro, Brazil. Pale yakapitishwa malengo 17 ya maendeleo endelevu. Ukisoma lengo la kwanza mpaka la tano, yote yana nasaba na shughuli za kilimo, yote. Kwa hiyo mimi narejea katika ubunifu. Ukiweza kurelate kibunifu kama ambavyo mmefanya kwenye kilimo na maendeleo ya jamii, na kwa kweli binafsi hili nawapongeza sana. Nilikwambia nafikiri mkuu wa chuo, nilikwambia ofisini kwangu kwamba hili jambo mmelibuni jambo zuri sana, kwa sababu watu wa maendeleo ya jamii, kumradhi ashakumi matusi, lakini wanafundishwa kulainisha watu, kutongoza, ndio kazi wanayofundishwa. Ndio watu wataki maendeleo, wakienda kwa maendeleo ya jamii wanaongea, wanawalainisha, si ndio? Wanakubali maendeleo yanafanyika, ndio kazi yao waliofundishwa. Sasa nimesema ashakumi matusi, kwani mjaelewa? Sasa kuna kundi kubwa sana la vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, productive age group, hawashiriki kwenye kilimo. Sio kama tunaelewana vizuri. Hawashiriki kwenye kilimo na wana sababu ya msingi ya kutoshiriki kwenye kilimo, kwa sababu kwanza hata tafsiri ya mkulima yenyewe hawaijui. Kwa hiyo nyinyi, kwa sababu ni chuo chenye sura ya entrepreneurship, nafikiri kwanza mtaanza na tafsiri ya mkulima ni nani. We think mkulima ni anayeshika jembe akaenda shamba akaanza sio kusafisha shamba akalima, yeye mwenyewe akaweka mbegu, sio? Akaweka mbolea, yeye mwenyewe akaja akapalilia, yeye mwenyewe akaja akavuna, yeye mwenyewe akapeleka mazao yake sokoni. We think hiyo ndo mkulima. No. Kwa lazima tufundishane value chain, si ndio? Mnyororo wa thamani katika swala zima la kilimo kama shughuli. Kumbe muuzaji wa pembejeo ni mkulima. Kumbe mwenye kuweka miundombinu ya shughuli za kilimo, ukaamua ufungue ofisi, una pawatila, una trekta, si ndio? Una majembe ya kulimia, ndio kazi yako kukodisha tu. Wewe ni mkulima. Unauza mbolea sijui na viuatilifu vingine, wewe ni mkulima. Una ghala la kutunzia mazao ingawa hulimi, wewe ni mkulima. Sasa vijana wengi hili hawalijui, na kwa sababu hiyo hawashiriki kwenye kilimo. That's number one. Number two, kilimo tunachokihamasisha karne ya 21 ni kama karne ya 19. Hatujaweza kurelate, na mimi nakupeni challenge kama chuo sasa, mfanye hili alafu muone matokeo yake. Hatujaweza kurelate maendeleo ya TEHAMA, Information Communication Technology, na shughuli za ugani. Huyu kijana ukimtengenezea program ya uangalizi wa shamba lake yenye madhumuni ya kumpeleka kwenye productivity, kwamba kama anakumbuka alikuwa kwenye familia ya wakulima, baba mkulima, mama mkulima, walikuwa wanalima eka 20, wanapata gunia 20 za alizeti. Ukamwambia ukilima kwa kanuni bora kwenye eka moja unatoa gunia 20, lakini umepima soil pH, umepanda kwa wakati, you can monitor unyevu kwenye udongo, si ndio? Ukapalilia kwa wakati na ukauza baada ya kuvuna, sio zile mbegu, ukauza mafuta, umeya process. Na sequence nzima hiyo ya kilimo umeitengenezea kwa mfano application ya kwenye simu au kwenye iPad au kwenye kompyuta, na unaweza shamba lako ukaliona real time. Yaani umekaa hapo unafungua laptop yako kule, umeweka simulations, umeweka sensors, umeweka CCTV cameras.
And then unaweza shamba lako ukaliona, ukaona kitu gani kinafanyika sehemu gani. That way huyu kijana, hiyo tu matumizi ya teknolojia itamotivate kwenda shamba. Kwa sababu anaweza akalima kumbe hajawahi kufika shamba, lakini leo boss tuma hela kwa ajili ya kupalilia, anatuma fedha, alafu anafungua laptop au simu yake, anaona kweli leo wako shambani wanapalilia. Hello. Tuko pamoja? Kwa sababu as we speak, mimi niko hapa nikifungua simu yangu naweza nikaangalia nyumba yangu kwenye engo zake nne. Mtu akipiga hodi kule nitapata alarm hapo kuna mtu anakuwa kwenye gate langu. Dunia iko huko. Sisi tumeelewana vizuri? The same is applicable kwenye kilimo, lakini how much of this teknolojia ya dunia ya leo tuna relate na shughuli za ugani? Mimi nina imani tukifanya hivi vijana hawa wanaenda kulima wakiwa comfortable. Lakini nawaangalia hapa umependeza. Naona brother man hapa, masista.